Point ni zaidi ya habari.
Habari za asubuhi mtazamaji wa nPoint, karibu tena katika dondoo za magazeti asubuhi hii, ikiwa ni siku nyingine tena ya Jumatano ya tarehe 19 mwezi wa 10 2022. Karibu sana tuweze kupitia pamoja hapa asubuhi hii katika dondoo za magazeti kuweza kuangalia kurasa za mbele na zile kurasa za nyuma ambazo zimeweza kuandikwa ama kupewa uzito zaidi katika magazeti ya siku hii ya leo. Mimi naitwa Mbonea Daniel. Tafadhali tuwe pamoja mpaka pale ambapo nitakuwa nahitimisha dondoo hizi za magazeti ya asubuhi hii. Kwa kwanza tuangalie gazeti la Raia Mwema ambalo lenyewe limeandika Profesa Kabudi anikwa, kigogo akasha, afunguka mazito, abebeshwa zigo la shilingi trilioni 360. Utasoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Raia Mwema. Lakini vyama vya siasa, mikutano ya hadhara kuruhusiwa Novemba, Zitto akoshwa na Rais Samia. Utasoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Raia Mwema. Lakini walimu 600 waidai serikali tangu mwaka 2014. Utasoma katika ukurasa wa 6 hapo katika gazeti hili la Raia Mwema. Lakini Benki ya Dunia yaishangaa Tanzania, yasema ni mfano wa kuigwa katika kudhibiti mfumuko wa bei. Nakisia ya bajeti. Utasoma katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Raia Mwema. Tukiachana na Raia Mwema, tuangalie gazeti la Zanzibar Leo ambalo lenyewe limeandika Rais Samia ahitimisha ziara Kigoma, aacha alama za kufungua uchumi. Utasoma hapo katika gazeti hili la Tanzania, amini gazeti la Zanzibar Leo. Lakini kasi ya Rais Samia ya mkosha Zitto ni habari ambayo imerudiwa tena hapo katika gazeti la Zanzibar Leo. Lakini maafa yaikabili Sudani baada ya watoto kushindwa kwenda shule ama school. Haya, tusoma hapo katika gazeti la Zanzibar Leo. Serikali yaweka mikakati kukabili Ebola, tusoma hapo. Lakini watuhumiwa wa ubadhilifu watupwa korokoroni. Haya, utasoma pia hapo. Mama Mariam aipa nasaha jamii ya Kiislamu, utasoma pia hapo katika gazeti hili la Zanzibar Leo. Gazeti la Mwananchi lenye limeandika yaliyotokea LST yaibukia CPA. Utasoma hapo, ni habari ambayo imepewa ukubwa zaidi katika gazeti hili la Mwananchi. Mama wa mtoto aliyebadilishiwa namba ahojiwa mara ya tatu, utasoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini Zitto ang'ata sikio Rais Samia kimtindo. Haya, utasoma katika ukurasa wa pili hapo katika gazeti hili la Mwananchi. Serengeti Girls hiyo robo finali kombe la dunia ni habari ambayo imepewa pia uzito kuandikwa katika ukurasa wa mbele pia wa gazeti hili la Mwananchi. Tukiachana na gazeti la Mwananchi, tuangalie gazeti la Majira ambalo lenyewe limeandika Zitto, Rais Samia anatuweka pamoja, asema hajali itikadi za vyama, asisitiza utulivu huo ni muhimu kwa shughuli za maendeleo, ujenzi wa bandari Kigoma uzinduliwa. Hayo utasoma hapo pia katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Lakini habari nyingine kwenye gazeti hili la Majira ni ile inasema WB ya kunwa uimara uchumi wa Tanzania. Utasoma pia hapo katika gazeti hili la Majira. Gazeti lingine nilonalo hapa ni gazeti la Tanzania Leo ambalo lenyewe limeandika Samia anafanya kazi nzuri. Kauli yake Zitto, asema amewaweka Watanzania pamoja, ampongeza kwa utulivu wa kisiasa nchini, asisitiza ACT kumuunga mkono Rais Samia. Haya, utasoma hapo pia katika habari hii kwenye gazeti la Tanzania Leo. Lakini Samia aikosha WB, habari hiyo ikiwa imerudiwa tena hapo kwenye gazeti hili la Tanzania Leo. Lakini Tanzania yatengewa trilioni 4.9, utasoma hapo kujua ni za kitu gani. Majaliwa aagiza milango ya hospitali ing'olewe, asema. Haya, tusoma hapo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Tanzania Leo. Nipashe wenyewe wameandika waziri asimulia kusotea mishahara kwa miaka 4. Tutasoma katika ukurasa wa pili hapo. Lakini Rais Samia atangaza neema malipo bilioni 17 kwa wazee, utasoma katika ukurasa wa pili pia wa gazeti hili la Nipashe. Lakini PM akuta madudu ujenzi wa hospitali, utasoma hapo pia katika gazeti hili la Nipashe. Kafu yarudisha Nabi Tunisia, ukurasa wa 32 utasoma hapo. Lakini habari nyingine hapa ni inayosema Chadema yalia na polisi kugeuka kuwa kikwazo kisiasa, utasoma katika ukurasa wa 3 pia wa gazeti hili la Nipashe. Tukiachana na Nipashe, tuangalie gazeti la Uhuru lenyewe limeandika kishindo cha Rais Samia Kigoma. Haya, utasoma hapo. Lakini Zitto Kabwe amfagilia. Haya ni habari ambayo pia imepewa mwendelezo katika gazeti hili la Uhuru. Lakini CCM yaeleza faida ziara ya Rais Dr. Mwinyi Oman, utasoma pia hapo katika gazeti hili la Uhuru. Gazeti lingine nililonalo ni gazeti la Jamvi la Habari, matokeo chanya miradi ya maji Dodoma, utasoma hapo pia katika gazeti la Jamvi la Habari kujua kile ambacho kimeandikwa katika matokeo hayo chanya kwenye mradi huu wa maji kule Dodoma. Tukiachana na habari katika kurasa za mbele, tuangalie zile kurasa za nyuma katika habari za michezo na burudani, ambapo gazeti la Raia Mwema kwenye habari za michezo na burudani lenyewe limeandika Yanga itatoboa kwa klabu African ya Tunisia, ni katika michuano ya kombe la shirikisho, lakini walikosea kuitambia Al Hilal kupita kiasi. Haya ni habari ambayo pia imeandikwa hapo, utaisoma kwa kina kujua kile ambacho kimeandikwa kwa undani zaidi. Lakini kocha amtwisha Mchengerwa madudu ya TFF BMT, utasoma katika ukurasa wa 18 wa gazeti hili la Raia Mwema kwenye habari za michezo na burudani. Lakini gazeti lingine hapa nililonalo kwenye habari za michezo na burudani ni gazeti la Champion ambalo lenyewe limeandika Kariakoo Nabi Mo Dewji aimaliza Yanga kwa shilingi milioni 500. Haya, akataa aibu ya kufungwa mara mbili. Mgunda jeuri tupu ahidi ushindi. Haya, Firi ataka kuweka historia ya mabao. Utasoma hapo pia katika gazeti hili la Champion ya hii leo ili kuweza kujua kile ambacho kimeandikwa kwa undani zaidi hapo. Lakini Kafu yaitupa Yanga kwa Waarabu, utasoma hapo pia katika gazeti hili la Champion. Mpaka hapo mimi nafikia tamati asubuhi hii katika dondoo za magazeti. Nikuombe tu mtazamaji, endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la nPoint TZ, lakini kule YouTube utatupata kama nPoint. Mimi nikutakia asubuhi njema, naitwa Mbonea Daniel.